Manake kuna aina ya milima. Hata kwa milima ya kibinadamu, milima yote haina urefu ambao uko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Milima haina urefu ulio sawa sawa. Ndio unaweza kuona Rwenzori Mountain, unaona pia Kilimanjaro Mountain. Hizi ni milima ambazo ziko tofauti, ila ni milima mirefu, lakini haina usawa wa urefu. Ndio unaweza kuona Lubwe, unaona pia mlima utu ule wa maombi ule Bunyenze ule, unaona kwamba ni tofauti urefu wake, ila yote ni milima. Ndio Yesu anasema, utalielewa neno, anasema namna hii, namna ya mlima kama huu hauwezi kuondoka ila kwa kuomba na kufunga. Unaona lile neno anasema, lakini namna hii, aina hii, aina ya mlima ulio kama huu, au urefu wa mlima kama huu, urefu wa mlima kama huu hauondoki ila kwa kuomba pia kwa kufunga. Aina ya milima ya shida, milima kwenye maisha ya watu ni shida au ni majaribu au ni mapito au ni aina ya vita ambavyo watu wanakabiliana navyo. Kwa hiyo vita wewe unavyopitia ni vita, lakini pia ninavyopitia ni vita, lakini havina urefu ulio sawa, havina rangi tu moja, ila vina jina ni mlima, lakini urefu wa mlima ulio nao ni tofauti na urefu wa mlima ambao jirani anao. Urefu wa mlima ambao wewe unaupanda ni tofauti na urefu ambao ninaupanda mimi. Kwa hiyo ni milima, lakini aina ya mlima wako inatakiwa aina fulani ya kuomba, aina fulani ya kuomba. Na siku zote usipoelewa utakawia au utachelewa au utalia, au utalia na unajiuliza, unashangaa. Halafu ufalme wa Mungu umeweka mielekeo, umeweka mistari au umeweka mielekeo, umeweka njia jinsi tunaweza kukabiliana na maadui ambao watatutokea bila sisi kuwatarajia, bila sisi kuwaita, bila sisi kuwaita. Kwa sababu huwa mlima huwezi kuita kwamba njoo mlima tupambane, wenyewe unajileta. Kadiri siku zinavyokuwa zinasonga ndio unaona, na kadiri unavyoendelea kukomaa. Na jana nilikuwa nikiongea na mtu mmoja kwamba kila hatua katika maisha, hatua fulani katika maisha inatakiwa kiasi fulani cha maombi, na inahitaji pia kiasi fulani cha hekima kila hatua unaofanya. Hata nyinyi mnaotafuta, mnao wafanya biashara na watu ambao mnafanya siasa na mambo mengi, unataka kuendelea, kila hatua utakayoifanya inahitaji kiasi fulani cha hekima, pia kiasi fulani cha uwezo au cha nguvu ambayo itakuwezesha kumaintain au kuendelea au kumetrize au kumaintain au kushikilia ile hatua, vinginevyo itakuponyoka. Hatua. Hata kwenye biashara, hatua fulani, unajua unapokuwa kiwango fulani cha biashara, kiwango fulani ambacho unaenda hapa na hapa, unanunua kwa hawa wengine, unanunua kwa hawa wengine ambao pia ni wafanyabiashara wenzako. Vita yako au aina yako ya vita au ya mlima Utakuwa na urefu fulani ambao urefu fulani. Lakini unapoanza kusema hasa nataka hawa ambao nimenunua kwa hao muda mrefu, nataka niende labda Uganda au Kampala, au labda Kenya, au labda Tanzania, au labda Dubai, au labda Thailand, au labda China, ujue ya kwamba ile hatua itainua kiasi fulani cha vita, itainua kiwango fulani ambacho hasa kama wewe hukujitarajia utaanza sema angalia watu. Kila hatua ya mwanadamu inaangaliwa. Sema inaangaliwa. Kila hatua ya mwanadamu inaangaliwa na inapelelezwa. Hata huduma hizi, wako watu ambao wanatumwa na adui, wanatumwa kwamba nenda ukawahesabu watu wale wanaokwenda kuomba hapo, na yule unayemjua angalia sasa, angalia majina utakayoyaona hapo utuletee. Sisi tutafanya kazi ya kuwatembelea ili kwa malengo ya kuwakatisha tamaa kwamba wasiende huko. Na hivi ndivyo vitu ambavyo tunapitia siku baada ya siku. Na kama uelewe, ndio unaweza kuona wakati fulani watu wanakuja, watu wanakuja, watu wanalifurahia neno, halafu kile kiwango, kama hakutakuwa watu watakaoshikilia kile kiwango kwenye maombi yao, kile kiwango kwa kufunga na kuombea zile nafsi, utaona baada ya siku chache zimepata vita vya ajabu na zinarudi nyuma, zinarudishwa nyuma. Kwa sababu ni kiwango fulani ambacho kilikuwa kimekusudiwa, kimefikiwa, kinahitaji hekima, kinahitaji nguvu kukimaintain kile kiwango. Tunaona sasa kama unainuliwa bila kujua hiyo, utakufa mapema, utakufa na pressure. Unahitaji kila kiwango cha kuinuka kinahitaji mtu akomae, kinahitaji ukomavu, kinahitaji ujue ya kwamba hiki kiwango kitaruhusu watu kuongea, kitaruhusu maadui watokee hata mahali sikutarajia, lakini lazima nijue nitapita namna gani, nitachukua namna gani, msimamo itakuwa vipi, nitasimama, nitaomba kwa kiwango gani ili niweze kumaintain hii vita au huu mlima utakaonyanguka na kuinuka kinyume changu. Ndio Yesu akasema namna hii haiondoki ila kwa kuomba na kufunga. Yote ni maombi. Yaani unaomba lakini unaona kwamba nimeomba lakini sione dalili fulani ya ukombozi hapa. Unapanda ngazi nyingine. Unapanda ngazi nyingine. Kwa sababu ili uweze kuvuka ule mlima, kwa sababu mlima wowote una tabia ya kusimama ili usione mbele au usione unakokwenda. Usione unakokwenda. Ndio unaweza kuona adui anapoleta kilima au mlima mbele yako, ni ili usione unakokwenda, ni ili uweze kumaka au uweze kuzerera au uweze kuchelewa au usifikie malengo, usifikie hatima au malengo au kusudi lililolengwa. Ndio analeta mlima mbele yako ili usione, uone hapa, na ukiona hapa unashindwa kuendelea na unadhania kwamba sio Mungu alikuita. Hata kama Mungu amekuita, haizuie milima kuinuka. Haizuie milima kuinuka. Kwanza walioitwa na Mungu huwa ndio wanakutana na hivi vitu. Lakini uzuri ni kwamba Mungu tuliye naye ameshatoa mwelekeo kwamba ukifika hapa nenda hapa. Angalia Yesu Kristo. Huduma ya Yesu Kristo ilipingwa duniani. Ilipingwa duniani. Wala wangeiunga mkono waliipinga kabisa. Waliipinga kabisa. Hadi msalabani. Ilipingwa hadi msalabani, hadi pia kaburini. Huduma ya Yesu ilipingwa. Leo mnamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi, lakini alipingwa. Alipingwa hadi kaburini.
Sijui kama umewahi kujiuliza, alipingwa hadi kaburini, alipingwa na waandishi, alipingwa na Masadukayo, alipingwa na Mafarisayo, alipingwa na makuhani, alipingwa kwa sababu ya nini? Alikuwa kuvunja pazia, alikuwa kuvunja kiambaza, alileta aina nyingine ya maabudio, alileta aina nyingine ya mafundisho, alileta na mafundisho yake. Hakuja afanye kama Walawi, alikuja afanye kama Agano Jipya inavyotakiwa. Haleluya. Hakuja ili atumike kama Haruni, lakini alikuja alitumika kinyume cha system, kinyume cha mwelekeo Haruni aliyoufanya, na hii ikazaa vita, hii ikazaa vita, ikazaa vita, kwa sababu alikuja atumike tofauti. Unapokuja kufanya biashara, wewe unataka, unakuja na ingine style mpya, unakuja na nyingine style mpya, unakuja na ingine mfumo mpya na mawazo mengine, utapata vita, kwa sababu watu watakuambia hapa ndio uzoefu tumezoea, lakini wao waambia hapana, hii nayo ni njia mpya inatakiwa. Lakini angalia leo na wafuasi wengi dunia nzima, lakini alipingwa hadi mauti na hadi ufufuko. Angalia alipofufuka, watu walipewa fedha kwamba nendeni mkaambie watu kwamba hakufufuka. Wakapewa fedha kwamba wakamwambia itawezekanaje yeye ndio anaenda? Wanasema semeni, sisi tutawaondolea wasiwasi, ninyi muambie watu hakufufuka. Wanawaambia si tulikuwa kama wafu, alitoka na ameshatoka, kaburi liko tupu, liko wazi. Wakasema mambo mengine tutawaondolea wasiwasi, hakuna atakayewafuzuru ninyi, tangazeni kwamba hajafufuka katika wafu, hata kama wameambiwa amefufuka. Haleluya. Sasa hii ndio dunia unayotumika. Hii ndio dunia ambaye ndani yake unafanya biashara yako. Hii ndio dunia ambayo ndani yake umeweka, Bwana amekupa kipawa katika dunia inayofanana hivi. Hii ndio dunia ulio ndani yake. Watu hawawezi kwenda kutafuta watu kule kwenye baa, lakini wakisikia kuna mtu amekwenda kuomba, kuna mtu amekwenda kwenye maombi hapo, ndio wanasabua na ndio unaona kwamba wanahesabu na kuwatembelea na kuwawekea maneno machafu ili wakate tamaa na kuongea mambo yasiyo na msingi, ili watu wakate tamaa, bora wapotee, bora wapotee, bora wapotee, lakini wasije kusikiliza injili ya ufufuo na uzima. Ndio vita tulivyo navyo, ndio vita ulivyo navyo, kwa sababu watu hawako tayari kuona kile Mungu aliweka ndani yako kikivaa mwili. Dunia haiko tayari kuona huduma ya Yesu inafikia malengo, lakini ilifikia malengo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lakini ilifikia malengo. Kwa hiyo wewe usingoje kusikia dunia itaongea nini. Wewe nenda mbele kwenye malengo uliyopewa na Mungu. Unahitajika kuenda mbele na kuenda kama vile Bwana alivyokuita. Wasikuelewa wakuelewe, wewe songa mbele katika jina la Yesu. Utafika, utaeleweka. Angalia Yesu aliyempinga hadi kaburini, hadi msalabani, hadi kwenye mauti. Angalia leo anapendwa na wengi katika dunia nzima.
Amen.
Anapendwa leo. Alipingwa. Kwa sababu unajua ni tofauti ukipingwa na wapagano huwa ni vita vyepesi. Lakini ukipingwa na makuhani walio na Biblia ni vita ngumu. Amen.
Amen.
Ngoja nikuonyeshe kilichopelekea. Angalia Yohane Mbatizaji alivyokufa bila utetezi. Umewahi kujiuliza Yohana Mbatizaji ni mtoto wa Zakaria na Elizabeti, na wazazi wake walimtumikia Mungu miaka yao yote katika hekalu kama makuhani.
Lakini na makuhani walikuwa na uwezo wa kumfungua Yohana. Makuhani walikuwa na uwezo kwa sababu makuhani walitumika na wafalme. Walitumika na wafalme. Sio ukiona dini huwa inatumika na wafalme, we kama hujui. Makuhani walikuwa na uwezo wa kumtetea Yohana, na katika kikao kile cha siku kuu ya kuzaliwa kwa Herode walikuweko makuhani, walikuweko Masadukayo wamealikwa ili waje kwenye sherehe ya vyakula, waje washerekee, na wakasikia kichwa ya Yohane naletwa. Hakuna aliyesema Herode, kwa hili hatutavumilia, lakini wakasema mulete kichwa cha mtoto wa Zakaria, kikaletwa mbele yao. Kwa nini hakutetewa? Kwa sababu alikuja na system ya kusema yeye ajaye nyuma yangu yu juu yangu, yeye alikuwa kabla yangu, mimi tu ni sauti ya mtu aliye jangwani na kuambia tengenezeni njia ya Bwana na nyosheni mapito yake. Yeye ajaye nyuma yangu, mimi nimewabatiza kwa maji, lakini yeye atawabatiza kwa moto na kwa Roho, maana pepeto liko kwenye mikono yake. Kila bonde litashuka na kila mlima utashuka mbele yake.
Amen. Amen.
Yaani mbele yake hakuna wa kiburi, magonjwa, walemavu wote watatembea, viwete vitatembea, milima iliyo kwenye maisha ya watu itanyenyekea, kwa sababu yeye ndiye aliyeandikiwa yote, kwa sababu yeye alikuwa kabla yangu.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Sasa hapa akawa amefundisha tofauti na system ya Haruni, ndio ikapelekea mauti, asiungwe mkono, asiungwe mkono. Angalia baba yake, angalia makanisa tulizo nazo leo, madini zetu, madhehebu zetu. Kama wewe ni mtoto wa yule ambaye aliongoza miaka ile ya 60, una uwezo hata kama ukifanya makosa, una uwezo wa kuwekwa mahali ambapo ni pazuri. Aidha utawekwa kwenye hospitali, uwe unahesabu fedha za hospitali, au uwekwe kwenye shule uwe mkuu wao. Hata ukifanya makosa, hata wakiambiwa watanyamaza kama hawasikii, kwa sababu baba yako yeye ni miongoni mwa waliotumika katika hatua za kwanza wakati misionari alipofika Afrika. Kwa hiyo babu yako alitumika na misionari. Kwa hiyo wewe una hakika ya kuendelea katika ule ushirika na kuwekwa mahali pazuri. Lakini angalia Yohana. Angalia Yohana anauawa, hakuna wa kumtetea. Kichwa chake kinakuja kwenye beseni. Wakaiona, wakasema asante, ule kwanza alitusumbua na alikuwa anavaa ngozi ya ngamia na anakula nzige na asali. Sasa nakaa kule kwenye jangwa kwamba tengenezeni vitu nini. Alitetea Yesu. Halafu tuone sasa. Ndio akamuondolea kichwa. Unaona? Hakupata utetezi mtoto wa Elizabeth pamoja na Zakaria ambaye alitumika miaka yote na alikuwa ni wa uzao wa Haruni, kama hujui.
Amen.
Yohana alikuwa ni mjukuu wa Haruni, lakini angalia watu wa Haruni hawakumtetea, Walawi hawakumtetea, kwa sababu injili aliyokuja nayo ilikuwa tofauti na Haruni. Yeye hakuja tumike mule hekaluni, yeye akaenda kwenye mto wa Yordani kule kwenye jangwa, ndiko akaanza kuhubiri. Wao walitarajia afanye kazi ya baba yake, lakini kumbe mambo yamepinduka. Haleluya. Sema mambo yakapinduka. Mambo yakawa yamepinduka, maana mbingu zikawa, neno la Mungu anasema akatokea mtu kutoka mbinguni. Yaani neno la Mungu aliongea, akatokea mtu kwenye nyumba ya Zakaria kutoka mbinguni, anaitwa Yohana. Angalia kwenye kitabu cha Yohana, palitokea mtu kutoka kwa Mungu.
Amen.
Toka kwa Mungu. Balitokea. Kwa hiyo huyu Elizabeti na Zakaria walikuwa mlango, walikuwa njia ili Yohani apite, lakini hatatumika kama baba yake, hatatumika kama mama yake, hatatumika. Walikuwa ni wa uzao wa Abia. Uzao wa Abia manake uzao wa Haruni. Makuhani walikuwa uzao wa Haruni, wale wa Gamalieli na wengine wote wa Nikodemo, watu wengi sana. Lakini angalia, Yohani anakatwa kichwa kwa sababu hakupata utetezi. Ukisubiri utetezi kwenye watu utashangaa kaka, kwa sababu wewe una system tofauti na ya watu wengine. Kwa hiyo unahitaji kumtegemea Mungu, unahitaji kuomba Mungu akuletee watu watakao kuelewa. Angalia Yesu alipozikwa hapakuweko na kuhani hata moja, kwa sababu mielekeo ya Yesu ilikuwa tofauti. Wengine huzikwa na heshima, wengine huzikwa watumishi wakiwazunguka. Lakini angalia Yohani alipozikwa, angalia maziko ya Yohani, hakuna mtumishi aliyeingia. Sijui kama unanielewa. Angalia maziko ya Yesu, aliyemzika ni mfanyabiashara. Wengine makolege, wengine wahubiri wa injili walikuwa wapi? Kwa sababu walisema huyu alihubiri tofauti nasi. Lakini angalia sasa watu wengi wamejiunga katika ile imani ya Yesu Kristo. Umewahi kujiuliza Yesu akazikwa na wafanyabiashara? Hapana maombi. Wewe unawaza ibada ilikuwa wapi? Ibada haikufanyika kwa sababu ya nini? Mfumo Yesu aliyokuja nao ulikuwa tofauti na mifumo yao. Kwa hiyo akawa maadui. Alikuwa adui. Kifo cha Yesu kilikuwa furaha kwa Wayahudi na kwa uzao wa Haruni wakati ule. Kifo cha Yesu ilikuwa furaha. Ndio unaona wakainuka wakasema afe na mtupe Baraba. Afe mtupe Baraba. Kwa sababu alijua akifa injili aliyo nayo itakufa. Kumbe wamekosea. Sema wamekosea.
Wamekosea.
Walikuwa, unajua watu wanajua kifo ndio mwisho wa maneno. Mtu akisumbua watu, kuna mtu mwingine aliona mtumishi amemsumbua mahali fulani, walikuwa wanatumika pamoja, ndio alikuwa anasumuliwa habari za huyu mtumishi, ndio akaanza kuambia si mtu aniuie huyu mtu, mtu apatikane, mtu aniuie huyu, aniuie huyu mtu ili aniondolee hii, hainiondolee hii usumbufu. Yaani anaona kwamba anasumbuliwa, ndio anasema akaanza kuongea kama kuna mtu katikati ya watu aliye na mbinu za kuwa aniuie huyu mtu. Kwa hiyo ili watu walio na sumu na watu walio na maneno, walio na vitu vya kuua, si waniuie huyo mtu aniondokee, kwa sababu anajua mtu anapokufa anazimika kabisa. Ndio unaona watu, adui huwa anatuma wauaji watembee, waue vipawa, waue habari njema, waue watumishi walioitwa ili wafe ingalao wapate kunywa maji. Ndio kifo cha Yesu kilikuwa ni furaha kwa wahubiri wa injili ya Haruni ule wakati. Kukufa kwa Yohana, kifo cha Yohana kilikuwa ni furaha kwa wengine uzao wa Haruni. Injili Yohana aliyoihubiri ilikuwa na vita kwa sababu hakutumika kama baba yake. Angalia, usipotumika kama baba yako, angalia vita. Vita mtakavyokuwa navyo na mlivyo navyo kwenye familia ni kwa sababu unasema ya kwamba baba yangu alitafuta walozi, baba yangu na babu yangu walikaa wakajenga nyumba kwenye mji wetu wa kuzaliwa, na ile nyumba wakaweka majina yetu, na wakaweka uchawi na vyombo, wakaweka mitungi ambaye anaweka jamaa mle kwenye mitungi. Lakini mimi nimeinuka kwa damu ya Yesu Kristo. Mimi sitatumikia miungu ya babu yangu wala miungu ya baba yangu wala elimu ya baba yangu. Mimi nitatumika katika jina La Yesu. Ndio vita ulio navyo kaka, ndio vita ulio navyo mama, ndio vita ulivyo navyo dada, kwa sababu umeenda kinyume cha system ya jamaa. Huende kuinama kwenye miungu ya jamaa. Ndio usishangae watu wakisema ufe kwenye jamaa. Kila mtu anakuonyesha mkono, kila mtu anakuonyesha mkono, kila mtu anakuonyesha mkono. Mkono ule unamaanisha kwa kuwa umeenda kinyume cha maabudio ya familia. Ndio wanakuambia anafikiri yeye amesoma kuliko wengine. Yeye anafikiri na sisi hatuko kwenye, na sisi hatusome, na sisi tunasoma. Ila wanasoma wakimaintain pia asili zao. Wanachanga Mungu na mahirizi, wanachanga Mungu na madhabahu za giza. Kwa hiyo hii inakuwa ni dini tu, lakini hapana Mungu, kwa sababu hatuwezi kuenda kwa wachawi pia tunaenda kwa Mungu. Haiwezekani. Huwezi tumikia shetani pia unatumikia Mungu, hutaweza. Falme mbili zilizo na sheria tofauti. Falme mbili zilizo na sheria tofauti. Shetani ana sheria zake, pia Mungu ana sheria zake. Kwa hiyo huwezi kuishi na Mungu ukaishi na shetani. Haiwezekani. Bwana asifiwe. Nataka nikuonyeshe vita ulivyo navyo, ndipo utaelewa kuomba na kufunga. Ndio utaelewa sababu zinazopelekea tuombe na kufunga. Hawa watu wakiambiwa tufunge, wengine wanasema tuko wagonjwa, wengine wanasema sisi tuna nani, tuna nini, tuna sukari, sisi tuna nini, sisi tuna nani, sisi tunasikia roho huwa zinauma, sisi tunasikia nini. Kwa hiyo unaona shetani anapokuwa amekushika, amekukamata mahali fulani, hataki uingie kwenye njia zilizowekwa na Mungu ili wewe uweze kutoka. Anataka akuongezee nguvu za usingizi, nguvu za kula vyakula bila kujali ulichopewa na Mungu. Ulichopewa na Mungu kitakulazimu kuomba, kitakulazimu kumtafuta ili upate njia kwa kupitisha hata biashara, hata kama Mungu amekupa. Utaipitisha wapi katika dunia hii yenye wafrima na walozi? Unaweka duka lako hapa, mfrima hapa na mfrima kushoto na mwingine kuume. Watakuombea. Maombi yao ni kwamba ufirisike. Mpaka ujiulize kwa nini nilimfuata Mungu. Maombi yao ni kwamba ufirisike. Maombi yao ni kwamba uanguke. Maombi yao ni kwamba ili nyumba yako wanakuzingira. Wanakuzingira. Sasa ulimwengu umezingirwa. Ndio sababu tunahitaji kuomba. Haleluya. Tumezungukwa na watu tusiowafahamu. Tumezungukwa na watu wabaya. Tumezungukwa na watu ambao hawatupendi, hata hawaongei, ila kwa midomo wanatupenda, lakini kwa ndani hawapendi tuendelee. Ni hao wametuzunguka. Tutawashindaje? Tutawaangushaje na mipango yao kama hatutaingia katika njia hii? Angalia, Yesu anatoka kufunga ndio akaenda kusulubiwa. Akaona kile kikombe mbele yake ndio akaingia kwenye maombi ili apokee nguvu. Wapagano walikuwa mbali, lakini wale walio na Biblia ndio waliandikisha kabisa kwamba wanamfuata mpaka waone amewekwa kabrini. Lakini wapagano walikuwa mbali, walikuwa mbali sana. Haleluya. Ndio unaona ni tofauti na ukipigwa vita na wapagano huwa havikuumi, huwa havikugusi sana. Lakini wale wanaochukua neno, wale wanaobeba Biblia, au wale wengine ambao wanaomba kama wewe, wanaoomba kama wewe, wanapokuwa ndio wanaleta shida, angalia utakachokuwa nacho kwenye moyo wako. Angalia. Sasa mpagano akiongea unajua huyu anaongea kwa sababu yeye ni kwa shetani. Lakini mtu akiongea akiwa na Biblia, au Mtu au unahubiri, ukisha kuweka watu kwenye mwelekeo wa Mungu, halafu wanatokea wengine wanasema wanapowafundisha hiki, wanapowafundisha hiki ni uongo, ni uongo, ni uongo. Yaani unaona kwamba hii sio injili, wakati ambapo Mungu anawaambia, anakuambia peleka. Angalia Yeremia. Yeremia akafundisha watu kwamba ninyi Waisraeli na wewe mfalme Sedekia, Mungu amesema hivi ya kwamba murudie kwake mtajengwa, lakini kama mnaendelea kuzifuatilia njia zenu mtachukuliwa Babeli, mtaharibiwa na mtachukuliwa hapa, na makaburi yenu haitaonekana katika nchi hii, hata watoto wako hawatazikwa hapa, hata wewe Sedekia utaongolewa macho. Nimeyaona mbele kwenye mbele yako, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kuonyesha mtumishi mbele yako, kuonyesha mtumishi kesho yako. Kwa hiyo Yeremia akaonyeshwa kesho ya Israeli, akaonyeshwa kesho ya taifa, akaonyeshwa kesho ya Sedekia mfalme, akaonyeshwa kesho ya watoto wake, akaonyeshwa kesho ya mke wake Sedekia. Akamwambia Sedekia, naona kesho ya mke wako, naona kesho ya watoto wako, naona kesho yako. Msiporekebisha utaongolewa macho wewe na watoto wako watauawa kwa macho yako, wala hutafanya chochote. Watauawa, wewe hutaweza kuzuia tena, watauawa. Unaona mtoto anakata roho wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka wa mwisho, na mke wako, na wengine utaona wakibakwa ukiwa unaangalia. Baada ya kuangalia ile yote, watachukua macho yako na kuyatoboa, na baadaye watakuchukua Babeli ukiwa kipofu, na utafungwa huko, wala kaburi lako halitakuwa mahali hapa. Sasa Mungu ameniambia ya kwamba kuna neno moja tu, bado rehema zipo ukirudi kwake. Na Israeli yote na makuhani ninyi, akawaambia na ninyi manabii ambao mnatabiri kwa sababu ya chai ya mfalme, na wa Mungu ameniambia kwamba hata ninyi na hata wewe utakufa mwaka ambao unakuja utakufa, kwa sababu wewe umelisimamia neno la Bwana, wewe utakufa. Akashangaa, wakasema ni uongo anaosema Yeremia. Lakini angalia kilichowapata. Sedekia alichukuliwa na watu wote wakachukuliwa, kwa sababu wengine waliompinga Yeremia walikuwa uzao wa Haruni, na manabii wengine wakampinga Yeremia. Kwa hiyo neno la Yeremia likawa kama ni mbaya. Unajua, unapobarikiwa kwa mfano katika madhabahu haya, sasa utakapokutana na watu wanaotupinga, utashangaa wanaonena kinyume chetu. Utashangaa mpaka utajiuliza, mpaka wanatuvua nguo, mpaka wanavua nguo, mpaka wanaongea, lakini kati ndani yao wanajua tunachoongea hiki hakina msingi, lakini kwa sababu tunataka ile injili sienee, tunataka wala watu wasiongezeke, wasifaulu, lakini kwa taarifa yao tutaendelea katika jina la Yesu, tutaongezeka katika jina la Yesu. Alichokianzisha Bwana kitaenda mbele. Alichokianzisha Bwana hakirudi nyuma, kitaenda siku baada ya siku. Bwana atatupa miaka, Bwana atatulinda hadi tuone utukufu ya MERVN katika jina la Yesu, utukufu yake, utukufu yake, kwa sababu neno la Mungu litashinda na zaidi kushinda. Angalia, Yeremia akapata washambuliaji, wakamshambulia. Kwa hiyo neno la Yeremia likawa kama halikutoka kwa Mungu, kwa sababu watu, yeye alikuwa nabii mmoja wakati ule, lakini wengine wakawa wengi sana, wengi sana, wengi sana manabii. Tena wengine walikuwa uzao wa Haruni, wakaongea, Yeremia siwadanganye, tukienda Babeli haitadumu miaka miwili. Wakamwambia itadumu miaka miwili. Yeremia akasema, mnasema uongo, itakuwa miaka 70, na kama itakuwa 70 labda mtajitambua, mtakufa huko, na kule mtakakochukuliwa hamtakuwa na heshima, hamtakuwa na heshima.
Kuwekwa kwa Shadraka na Meshaki na wengine kwenye wengine wa Danieli kwenye tundu la simba, wengine kwenye tanuru la moto, yalitabiriwa na Yeremia kwamba mtakakochukuliwa hamtakuwa na heshima, hamtakuwa na maana. Angalia, ukikutana na watu ambao wanachukia madhabahu yako, wanachukia injili, wanachukia maombi yako, watasemaje mbele yako? Ndio Yesu akasema msiweke lulu nzuri mbele ya nguruwe, ili nguruwe asije akaikanyaga na nyinyi mkaikataa. Kuna watu waelewe neno Yesu alisema. Yesu alikuwa anasema kwa sababu alikuwa anashambuliwa. Ndio akawaambia msipeleke lulu. Lulu ni kama dhahabu. Lulu ni kama ni rasilimali. Lulu ni kitu kizuri, ni kama dhahabu, ni kama diamond, ni kama manganese, ni kama quiver, ni vitu vya thamani kubwa. Kisha anawaambia usiweke lulu yako mbele ya nguruwe, asije akaikanyaga. Kwa sababu nguruwe hajui maana ya lulu. Hata ukiweke dhahabu, ukiipatia umbwa, wala ukiipatia dhahabu, hata kama ni kilo moja ya dhahabu unaipa nguruwe, unajua ina maana? Itajua maana yake? Haitajua maana yake. Vitu akasema unapokuwa Mungu amekujalia kujua kitu kitakatifu, kujua jinsi ya kujinasua, kujua neema ya Bwana, Mungu anapojifunua kwako, usiongee hiyo. Ukisikili, kuna watu wataiongea kinyume chako mpaka unaikataa ile injili. Unaikataa ile injili kwa sababu dunia inaendea kwa majority. Majority, dunia inaendea kwa majority, lakini haiendei kwa minority, inaendea kwa majority. Watu wakiwa wengi wanasema Mungu yuko pale, lakini watu wakiwa wachache ndio unaona kwamba vita tulio nayo ndio hiyo. Tunatakiwa tufunge, tunatakiwa tuombe ili tuangushe watupingao. Lakini tukijiambia tumelala, Bwana ndiye alitupa huduma, Bwana ndiye alitupa kuomba, Bwana ndiye alitupa huduma, anajua kabla hujaomba, yeye anajua yote, yeye ni yote, yeye ni muweza wa yote. Acha ujinga. Namna hii haiondoki ila kuomba na kufunga. Wacha ujinga kaka. Kwamba ngoja nipumzike, utapumzika, shamba litaondolewa, shamba litaenda, litahamishwa, hata kama ulipewa na Mungu. Wako katika Ayubu nasema wako wahamishao mipaka, wako wahamishao mipaka. Inasema pia wako waondoao watoto kwenye matiti ya wazazi wao. Mtoto ananyonya lakini wanamuondoa ili aishi bila maziwa, wakati amekuwa na maziwa wanamuondoa kwenye maziwa. Angalia, kuna watu anaanza kuona biashara linaleta maziwa, anaondolewa. Wanaweka roho ya mauti kwenye biashara. Unaona mtu anashangaa, mbona alikuwa ameanza kupanga mipango, baada ya hapa nitaenda hapa, baada ya hapa nitaenda hapa. Wanamuondoa, wanakata ile kisima. Hata Elia aliyekuwa ametabiri na kuongea na Ahaba alienda kwenye kijito cha Kereti, na alipokuwa pale Kereti, neno la Mungu linasema akanywishwa, akanywa maji ya kile kisima, lakini kafika mahali kikakatika. Kilipokatika, kama hana mwelekeo, hapo atakufa, hapo atakufa, hata kama alipelekwa pale na Mungu. Bwana asifiwe. Wako wazungukao, wako wazungukao kuondoa mipaka, na hawa ndio wanasababisha tuombe na kufunga. Watu hawako tayari kuona unainuka. Hata ukioa na sura, wanaona mafuta inatoka kwenye sura. Watu hawako tayari kuona kila siku mafuta inatoka kwenye sura yako. Wanatoka waone bunga, wanatoka waone ile kama unga kwenye sura, ndio watu waseme Bwana atakusaidiaka, Bwana tu ni muweza wa yote, endeleeni kuomba. Lakini ukiwaambia nimejibiwa leo, nimejibiwa leo, Dola 100, kuna dola 1000 nimetumiwa, na hapa wameniambia ninunue vyote vya nyumba. Nimenunua viti, nimeweka kila kitu, nimeweka vyombo vya kuweka chai na kila kitu. Na tena kesho wameniambia watatuma zingine 2000, nazo zinakuja, niende nitafute mavazi mazuri, hizo zamani niunguze, nitafute vingine vipya. Watu wataanza kusema inawezekana, inaweza. Si wewe ndio ulisema niendelee na maombi, Bwana atanibariki. Lakini imekuwaje sasa? Moyo wako umekuwaje? Moyo wako umekuwaje? Haleluya. Moyo wako umekuwaje sasa? Sasa hawa ndio wanasababisha wako wahamishao mipaka. Wakihamisha mpaka wako talia. Sasa umehamishwa. Kwa hiyo lile eneo limabaki la adui, na lile eneo lina vyakula vyako, sasa limehamishwa, ndio watu wanateseka. Haki, kurudisha mpaka wako, kurudisha mpaka wako kwenye nafasi yake itakugharimu vita, itakugharimu mahakama, na sio mahakama ya dunia hii. Itakugharimu Bwana atoe hukumu juu ya yule aliyehamisha mipaka, na ataitoa hukumu unaposamba, na unaposamba ni maombi, na unapoomba ndipo mbingu zitatokea zirudishe haki iliyoibiwa, haki iliyopotea. Nani ananielewa hapa? Haki yako itarudia. Namna hii ni kuomba na kufunga, ndipo utaona vitu vinaanza rudi baada ya chingine. Usishangae unaweza kukatolewa hukumu kwamba rudishieni huyu mtu vitu vyake, lakini inapita miaka miwili, hata kama hukumu imetolewa, wamemwambia kuna watu warudi pale, lakini angalia hawajarudi. Angalia hawajarudi, miaka karibu mitatu hukumu imetolewa ili kila mtu aende, na wenyewe walishakufa walipiwe. Ndio imeshatolewa hukumu na mahakama kubwa Kinshasa kwamba watu warudi pale, na tena waliokufa kwa sababu ya pressure walipwe, kanisa liwalipe, kwa sababu ndio liliamrisha lilipwe, liwalipe waliokufa ndani ya pressure. Na pia sasa na zile viwanja vya wengine ambao waliokufa pia viangaliwe, lakini angalia vijaangaliwa. Kwa sababu ya nini? Hukumu imetolewa. Inatakiwa watu watakaojitolea na kushughulika, mtu atakaye kwenda afanye hatua ya kwanza na kusema hapa ndipo palikuwa pangu, na anaanza kuweka miguu yake pale, maana hukumu imeshatolewa katika mahakama makuu ya Goma na Butembo na Kinshasa. Imenena la mwisho, waziri wa udongo ameshatoa hukumu na mahakama makuu ya nchi. Lakini angalia, hii haitoshe, ili adui asizunguke, azuie execution, azuie kutimiza, kuvalisha kile kitu mwili. Ndio Paulo alikuwa anasema, ninyi wa Galatia mtakuwa wajinga kiasi hiki, ninyi mliowekwa huru mnashindwa kutambua ule uhuru. Unahitaji usiwe mjinga. Jibu linaweza likatokea, lakini unashindwa kulimiliki, unashindwa kulitawala jibu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu unashindwa kuona mlango uliofunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unashindwa kuona. Ndio Yesu akasema namna hii haiondoki ila kwa kusali, pia kufunga, pia kufunga, pia kufunga. Na akawaambia imewapasa kuomba siku zote, wala msikate tamaa. Kwa jua kuna kukata tamaa. Kuna kukata tamaa. Kila aliyeitwa na Mungu na kila wana wa Mungu wanatakiwa walifahamu neno, waifahamu ulimwengu wanayotembea ndani yake, wamfahamu adui anayepambana nao, wafahamu wanadamu aliye pembeni yako, mfahamu sana ili uweze kuomba. Mfahamu mwanadamu. Mungu anamfahamu mwanadamu Ngoja nikupe mfano. Mungu anamfahamu mwanadamu. Unajua kwa nini Mungu akiita watu, akiita mtu wa kazi yake, hauliza mama yake, haulize wala baba, wala haulize watu ambao wanashinda na wewe? Unajua kwa nini? Sasa wewe utajiambia wewe ndo unafahamu watu kuliko Mungu. Unajua baada ya kutangaza kwamba baada ya kutangaza mahali ambapo uwezo wako unatoka pakafungwa. Unajua kwa nini? Ulipoanza kutangaza tangaza, ukatangazia kwa wapagano na wachawi kwamba fasi fulani ni pale tutatoa nguvu, mume wangu amesema tutajenga mwaka huu na ametuma karibu dola 10,000 kwenye kaunti yake, na sasa tunaanza kujenga hapa kabisa, mambo ni sawa, na amesema tusikuwa na kula ovyo ovyo. Unaambia wengine wa mama ili kuwatisha tisha. Katikati ya mama huwaelewi, huelewe mioyo yao. Angalia jinsi umefilisika kwa kukosa hekima. Kila kiwango cha kuinuka kinahitaji hekima, kinahitaji maombi, kinahitaji uli ukimaintain. Na vita hivyo uvimaintain, unahitaji nguvu. Unajua wewe ni mzoefu kwenye maombi, unaongea sana, unaongea hata siri zako zinazokupa fedha, ndio unaona unazitoa. Kuna mfalme mmoja akaonesha adui hata hazina zake. Mungu akamtumia nabii akasema, umeisha. Umeisha. Urafiki sio mpaka. Akawapeleka, wakasema tuoneshe na kwenye unalala. Akawaonyesha na vitanda vyake iliyo na dhahabu, akawaonyesha nyumba iliyo na fedha, akawaonyesha manyumba za mawaziri wake, akawaonyesha. Mungu akamwambia, akaambia nabii, nenda ukaongee na ule mfalme, ameisha. Ule ule aliyepeleleza vile vitu ameenda kupanga vita. Alipomaliza kuviangalia, alipomaliza kuvitazama, alipomaliza kuziona zile dhahabu, ndani yake roho ikaingia, ili vile vitu vio vyake, akaenda kupanga vita. Akaita wengine wafalme ili waende wazipore zile dhahabu alizoziona. Angalia, baada ya kuingiza rafiki na kumwambia mume wako, mume wangu ana nguvu nyingi, ana nguvu nyingi, kumbe wake hana nguvu. Angalia jinsi mume wako alivyokenda, alivyoporewa na alivyoibiwa. Ana nguvu nyingi, haachi nilali. Angalia jinsi ulivyonyang'anywa. Sasa kurudisha inabidi kuomba na kufunga. Sasa kwa kinywa chako ukafumbua midomo. Unajua kwa nini Mungu akiita mtu hawaulize watu? Uliza jirani yako, unajua kwamba Mungu akitaka kunibariki hata kuuliza? Kwa sababu anakujua. Anakujua moyo wako. Hata hapa nikiwauliza kwa huyu na huyu nibariki nani? Tunaweza tukawa na mwezi moja majibu bado hayajatoka. Sio majibu hayajatoka, kila mtu ni kwamba huyu hapana, huyu hapana, ni hivi hivi hivi, huyu kwao kwanza, huyu miaka yake kwanza, huyu nini, huyu miaka yake ingali chini, huyu, yaani vitu vya ajabu. Ndio Mungu anakuja bila kuwauliza watu, kwa sababu ndiye aliwaumba, anawaelewa. Mungu ametuumba na tuelewa. Haleluya. Bwana hatauliza watu kwa sababu anawaelewa. Leo katika hii maombi, Bwana hatauliza wazazi, Bwana hatauliza marafiki, Bwana hatauliza jirani. Maana Bwana anajua roho ya jirani, anajua roho ya rafiki, anajua hata roho ya mzazi. Kuna wale unapenda na wale wengine hawapendi kwa sababu walikataa kuenda ulikosema waende. Kwa hiyo unawachukia hata uliowazaa. Kwa hiyo Mungu asiulize watu kwa habari zako katika jina la Yesu. Bwana hata kama atuombe hata wauliza watu, Mungu hata wauliza, hana tabia za kuuliza watu. Aliwajua tangu mwanzo. Anawajua wanadamu ni wasumbufu, wasumbufu sana, wasumbufu sana. Kwa nini tunaomba na kufunga? Kwa sababu tunaishi katikati ya watu ambao wengine Wanatupenda na wengine hawatupendi, na sababu ya kutuchukia haijulikani. Na sababu ya kutupenda sio kwamba tuliwapa vitu. Kuna watu wanakupenda hujawahi hata kumpa kitu, lakini anakupenda tu, moyo wake unakupenda, anakunena vizuri, kwa sababu mtu anayekunena vizuri mahali hayuko, haupo pale, ule Mungu amekupa. Lakini wengi wanakunena vizuri pale uliko. Ndio unaona, ndio maana unaona Mungu, unajua huduma hizi Mungu anazozileta huwa mnakuwa hakuna mtu ambaye anaweza kawa alikuwa anahangaika wala hana mahali, lakini unaona Mungu amekuleta hapa, maanake unatoka mahali unashangaa, kwa sababu Mungu anajua chakula yako iko hapa, hapa utaendelea, hapa utafaulu. Halafu unashangaa kwa nini Mungu huduma zipo, lakini sasa tena unaleta zingine. Sasa unakuja kutugombanisha, unakuja kutupiganisha na watu. Watu walitupenda, ndio unaona wale waliotupenda wanabadilika. Wanabadilika sasa, mbona tulipokuwa na wewe hukusema niko mtu mbaya, lakini Bwana aliponiondoa kwako na kunipa malengo mengine, ndipo sasa unasema mimi ni mtu mbaya. Angalia, mtu akisema mtu ni mtu mbaya na kudanganya. Kwa sababu ya nini? Makanisa hizi zote za Butembo nimezihubiri. Sasa kwa nini ningezihubiri nikiwa mtu mbaya? Kwa nini nilizihubiri? Hakuna parokia sijawahi kuhubiri mara mbili mara tatu. Lakini leo mtu ainuka na kusema huyo ni mtu mbaya, mbona nilitumika hapo nikahubiri mara ya pili mara ya tatu nikatangaza neno, lakini kwa sababu Bwana amenipa wito tofauti na wewe, tofauti na shirika lako, ndipo unaanza kutangaza mimi ni mbaya. Wakati nilikuwa kwangu ulisema haleluya, amina, sema yote, haleluya, sema yote. Lakini kwa sababu Bwana ametumikisha Yohana kinyume cha kazi ya Zakaria, ndio mnasema katwe kichwa. Hata katwa kichwa katika jina la Yesu. Injili itasonga mbele. Injili itaendelea katika jina la Yesu Kristo. Unajua marafiki yako, kitakacho kugombanisha nao ni kile Mungu atakupa, kwa sababu hutakuwa unaishi nao. Unajua Mungu anapokufungulia mlango ya kwenda Dubai, watasema tulikuwa na ikala naye hapa, hapendi, hana tena muda ili tukunywe kahawa hapa, hana tena muda ili tucheze hapa Mangula, ili angalia anajiona. Muda haiko kulingana na kiwango ambacho Bwana ameinua biashara. Sina tena muda ya kuongea umbea, kwa sababu Bwana ameinua kiwango kingine cha mafanikio. Kwa hiyo nafikiri maneno ya Dubai, sifikirie tena maneno ya Mangula ya karata hapa, karata kekundu kekundu. Kwa moyo wako utakuwa huna kiburi, lakini hatua uliyopata inakulazimisha hekima na inakulazimisha kutembea na inakulazimisha uwe na watu wengine mnaotembea nao kwenda huko. Sasa wale mliokuwa nao, mlikuwa naenda nao Kibira, mlikuwa naenda nao kule Kudo, mlikuwa naenda nao kule Malende, mnaongea habari za mashamba, habari za walozi wa kijijini, habari na ndoto zilikuwa tu za walozi wa tembo, wanaokimbizwa na mbuzi, wanaokimbizwa na umbwa. Halafu sasa hapa, kwa sababu ulipoanza hatua za kwenda Dubai ukakutana wengine wenye kuongea ile lugha, umeingia katikati yao. Hasa angalia, umeacha hawa, ndio watasema una kiburi, lakini kwa ukweli huna kiburi wewe, huna kiburi, ila hatua uliyopewa na Bwana imekulazimu ulipie gharama, na usipoilipia gharama utakufa. Angalia, pima sasa, wewe unakuwa rais wa nchi, unakuwa rais wa nchi. Sasa unasema sitapenda kusahau. Ukitaka wale watu wawe salama, walete karibu na wewe, lakini ukishuka kwao utakufa. Na wale watu ambao ulipewa uwaongoze watakosa kiongozi. Angalia Magufuli alipokufa, angalia nchi ilivyokuwa, huzuni na simanzi kila mahali.
Kwa sababu ya nini? Aliye nuru yao, aliye rafiki wa wanyonge, aliyejaribu kuinua taifa na kuonyesha kwamba taifa lina nguvu. Angalia jinsi alivyopigwa vita hadi wazungu ambao sio taifa lake, kwa sababu hatua ile ilimgharimu, naye ilimgharimu hangemaliza hata miaka miwili, lakini yeye muhula wake wote hakutembelea Ulaya. Utawala wake hakusafiri kwenda Ulaya kwa sababu alijua watalipua ndege. Alijua watalipua ndege. Kwa hiyo kila hatua inalazimisha hekima. Angalia uliposema umechumbiwa na mtu, ndio ukaambia marafiki zao wakaloga na ikaisha. Kesho unabaki ukimaka kwa sababu watu wanatai, naonesha watu kwamba mimi nimependwa. Acha watu wameshapendwa zamani. Wewe tulia mpaka tutakapofikia harusi. Utakufa nini wewe? Angalia ulipotangaza safari ndio ukawekewa vizuizi. Umeshawahi kuona tajiri ambaye anatangaza kwamba kesho naenda Dubai? Hawana vinywa, hawana ndimi. Utajiri sio kujionyesha. Ukiona mtu anajionyesha ni maskini. Ukiona mtu anajionyesha ni maskini. Ni maskini kwa sababu utajiri unaleta hofu, watu wasikumalize. Ndio maana si anayesema krize krize. Wengine wanajilinda, ndio wanasema krize ili uwaze hana kitu, lakini unaona anajenga. Lakini anakuambia hakuna kitu, maanake siku hizi hali haiko ngumu, tutaisha, tutaisha. Ni ili awafunike usimfuate. Zingine ni hekima. Ndio unasema na fly naye na iko nalia, na fly naye iko nalia. Hapana, nakufunika kwa sababu anaona una roho mbaya. Ukiona mtu analia mbele yako kama ni tajiri, manake anakushakia. Lakini wao kama matajiri wanaambiana. Wanaambiana, hata wanaambiana, anasema unaona kontenere yangu inakuwa kama niliweka kama dola elfu niliweka kama $200,000, $300,000. Sasa naona kama itaua kama 20,000 tu. Sasa naona kama faida haiko ndani ya vitu. Anaongea kwa sababu anajua hapa kuna usalama. Hapa kuna usalama. Lakini anapofika kwa wengine anasema siku hizi hata chakula ni ngumu. Wakati ambapo ana nini zile gungulu za mafuta nyumbani, ana zile mamichele ziko kwenye nyumba, vitu viko makayabu, ana frigo imejaa mbuzi karibu mbili ziko pale, lakini huku anasema na chakula ni nguvu, shida. Anakushakia. Mtu akilia mahali huko, kuna mwingine alikuwa analia hapa Butembo, akalia kwenye mtu mwingine, akalia kwenye mtumishi wa Mungu. Sasa mtumishi wa Mungu ametangulia huyo. Sasa alipokuwa akilia anasema mtumishi wa Mungu akasema unalia sana, sitakuomba kitu, acha kulia sana. Amemueleza sima, nimepeleka sima kule nini nini, lakini analia anasema sima nake na chakula ni ngumu. Akamwambia sitakuomba kitu, acha kuongea maneno ya upuzi. Usifikiri nitakuomba kitu, Mungu ameshanibariki. Sitakuomba kitu mama. Unalia sana hata kuliko asiye na kazi. Unataka unyang'anywe. We uko unajenga, akamwambia unajua kwamba mimi najua uko unajenga mahali fulani. Lakini sasa wewe unalia na leo asubuhi unapeleka gari ya sima ili iende pale, lakini unalia namna gani? Sitakuomba hata $5. Sitakuomba. Tulia. Yule mtu akasema samahani. Samahani. Ulifikiri nitakuomba ndio nalialia? Mtu akilia sana mwambie Mungu amenisaidia. Wala akilia sana namwambia chukua $5 kula. Anasha, unanipa. Unasema sumelia. Sumelia kula tu. Hapana mimi ndio ningekupa. Nasema hapana, sio ulilia mimi sikulia. Wewe chukua enda huku kanunue kaunga. Halafu anashangaa. Anashangaa. Kwa sababu alikuwa analia mbele yako anafikiri uko mlozi, unaweza ukamua. Kwa hiyo analia. Wengine wanafikiri uko mlozi ndio analia. Watu wakilia sana, tajiri akilia mahali uliko manake anafikiri unaweza ukamloga. Unaweza ukamua, ndio analia. Uelewe tangu leo hiyo. Amen. Aina Ya shida za watu inaleta kiasi cha maombi itakayosimama kwa lile jaribu. Kila jaribu linasimamiwa na kiwango fulani cha maombi. Andika hilo. Kila jaribu fulani lina kiwango cha maombi ambaye yatatolewa ustahimili au ushinde au uvuke. Kila aina ya mlima itakulazimu kiwango au kiasi cha maombi fulani au cha nguvu fulani ili uvuke ile hatua. Ndio naona hata kiwango cha ufufuko wa Yesu kilimlazimu kiasi cha maombi. Amen. Maombi Yesu aliyoomba Getsemani pamoja na wanafunzi wake, akawaambia ketini hapa muda niombapo. Akawaambia wengine baki hapa, lakini akachukua Petro na Yohana ili waende kule mlimani. Na walipoenda kule mlimani, kile kilichofuata akawaambia ombeni, kesheni mkaombe pamoja nami. Kesheni mkaombe pamoja nami. Na akajitenga nao. Unaona? Na akasema, Baba, ikiwezekana hiki kikombe ninachokiona kwa maono kiniepuke, walakini mapenzi yangu yasitimie, lakini yako Baba yatimie. Kama ndiyo njia Baba, lakini kama sio njia kiniepuke. Kwa hiyo hata kama jaribu limeruhusiwa na Mungu, unahitaji kuomba. Hata kama limeruhusiwa na Mungu, ili uvuke salama. Ili uvuke salama. Angalia, anajua aliambia wanafunzi wake, baada ya siku tatu nitaenda anasema baada ya siku tatu, angalia tunaenda Yerusalemu, nitawekwa katika mikono ya waandishi na Masadukayo, wataniua na nitakufa, lakini baada ya siku tatu nitafufuka, tukutane Galilaya. Akaambia wanafunzi wake eneo watakalokutana baada ya ufufuko. Akaliongea wazi kwa jina, akasema tunaenda Yerusalemu, naenda kutiwa kwenye mikono ya wenye dhambi. Yeye aliwaita wenye dhambi, hata kama ni uzao wa Haruni. Yesu hakuogopa kuwaambia wenye dhambi, nitatiwa katika mikono ya wenye dhambi, uzao wa Haruni. Akasema angalia, wataniua, lakini baada ya siku tatu nitafufuka, ila ninyi tutakutana nanyi Galilaya. Akaongea eneo watakalo. Alikuwa anajiamini. Unahitaji kujiamini ukiwa kwenye jaribu. Uamini na uweke siku tatoka. Na njia fupi ni kesho. Ni kusema kesho nitatoka. Haleluya. Ni kusema kesho nitatoka. Anasema baada ya siku tatu nitafufuka, ila nitakutana nanyi Galilaya. Hapo ndiko tutaongea tena. Sasa mtu atakufa, lakini baada ya siku tatu tutafufuka. Huyo anajiamini kiasi gani? Anatumainia nini anayejua atafufuka? Na tunajua watu hawatoki huko. Kwa hiyo ikawa ule ujumbe na yale matangazo, hata wote hakuna aliyeiamini, kwa sababu hata waliomuua Yesu hawakuamini anaweza kufufuka. Ila kwa sababu wale wenye dhambi Wayahudi walikuwa wataalamu na wenye elimu. Kulipokuwa kumepita siku mbili, wakamwendea Pilato wakasema, oh, tunakumbuka ule mjanja. Wao wakasema Yesu ni mjanja. Mjanja ni kwamba mwerevu au mwanasiasa. Kwa version zingine za Francais mjanja zinasema mwanasiasa au mwerevu au mwenye mayele au mtu ambaye anaweza kaunda kitu, anaweza kaunda uongo kuwa kweli, Au ukweli kuwa uongo. Wale ndio wanaitwa wajanja. Yaani mtu anaweza kukurupuka anasema mama fulani ni mgonjwa, lakini mnapoangalia ule mtu sio mgonjwa, na vita vinakuwa vikali sana, lakini na hakuna msingi wa vile vita. Wale ndio wanaitwa wajanja. Anaanzisha jambo na linaenea na linapata wateja, wafuasi. Wale watu ukikutana nao utaumia kaka, utaumia mpaka kwa sababu wao wana upako ya ule ujanja, ndio eneo lao mpaka watubu na kufunguliwa. Yakianzisha kitu anaongea, unaona anaweka na tarehe, anaweka na waliokuwe pale, anaweka na ushahidi, anaweka. Ndio unasikia wanasema wakaweka juu yake ushahidi ya uongo. Unaona kilichomuua Yesu sio Injili. Walisema yeye alikuwa amekuwa anaongea mabaya kinyume cha mfalme Kaisari, na amesema atalipindua taifa letu. Barua, ukisoma barua iliyomuua Yesu iliyopelekwa kwa Pilato, hamukukua Injili, hamukukua hata kilema kilichotembea. Mulikuwa anataka kuligeuza taifa letu na anaongea vibaya kinyume cha Kaisari. Ukiongea kinyume cha rais utafungwa. Siku na mtu alifungwa hapa, mwimbaji alikuwa anasema utawala ya waenda wazimu. Si walimfunga tena wakamfungua siku ile ile akaongea akafungwa. Sijui kama atafunguliwa tena, sijui. Anafunguliwa kwa neema, anashindwa kuiona ile neema, anaendelea na mambo yake, akawa hana nguvu, anaimba hana nguvu, anafunguliwa kwa neema tena anaongea. Bibi nasema ukinena juu ya mfalme hapa unajiweka kwenye matata. Mfalme kuna sheria, usimchafulie jina, lazima kuwe. Ndio maana ukitaka kupindua mfalme lazima uwawe. Kwa hiyo wakaleta Yesu akawa kama ni rebels, kama alikuwa ni rebel, wakaandika maandishi mengine. Hasa Pilato akapata ile barua na Kayafa, hao ndio walikuwa wawakilishi magavana wakitumika chini ya mfalme wa Rumi, Kaisari Herode. Akapata ile barua. Lakini usiku ule Mungu akaongea na Pilato, akaongea na mke wake pia, akasema ile barua ni ya uongo. Ule mtu wa kufanya kosa ujihadhari na uambie mume wako ajihadhari na mauti ya Yesu, ajilinde na mauti ya Yesu, asiongee hivi. Na Yesu akamwambia, akasema, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu hakukuwa anajiita mfalme wa Wayahudi. Kuna mahali Yesu amesema yeye ni mfalme wa Wayahudi. Kuna mama mmoja akamwambia Yesu, wewe utakaposhimika ufalme wako, naomba mtoto wangu mwingine wa kushoto na mwingine kuume. Ha? Yesu akamwambia hapana. Wanafunzi wakamuuliza Yesu, huu ndio wakati ambapo unataka kurudishia ufalme? Oh, akaona hawamuelewi. Mimi sio mwanasiasa. Yaani wakafikiri kwamba Yesu ni mwanasiasa, anakuja kupindua Herode na anakuja kunyang'anya ufalme, kuutoa Rumi na kurudisha katika Israeli kwa sababu ulikuwa umenyang'anywa. Lakini Yesu anawaambia hapana, si majira yenu kujua majira Mungu aliyoyaweka. Mungu ndio anajua vile vitu vya Kaisari na mengine. Mungu ndio anajua jinsi ya kuwaondoa, lakini ninyi mtapokea nguvu. Hapo ndipo aliwaambia lile neno, na wamemswali neno la kijinga. Akishafufuka wakamswali neno la kijinga, ndio akawaambia mtapokea nguvu, kwa sababu hili litawezesha kupambanua, hili litawezesha kuomba na kujua kila kitu kwa ukweli wake.
Kila kitu kwa ukweli wake katika jina la Yesu. Unatakiwa ujue kila kitu kwa ukweli wake, kwa uwezo wake. Lazima kile kiwango kitakulazimu aina fulani ya maombi, ya maombi, ya maombi. Sasa hawa, kilichomuua Yesu kilikuwa si kile alichokifanya. Walimuwekea mashitaka ya uongo ambayo wakikuwekea leo na waliokupenda wanakukimbia. Na haya ndio huwa wanatuwekea. Wewe kukaa pale umechukua gharama, umelipa bei. Umelipa bei kubwa sana. Umelipa bei kubwa sana. Na ukae tu. Mungu akusaidie utakapokutana na hawa Mafarisayo. Wanaongea maneno ya uongo. Huyu alikuwa anasema amenena maovu kinyume cha mfalme wa Roma Kaisari, na pia amesema atalipindua taifa. Unajua mtu wa kusema atapindua taifa lazima atafutwe na auawe. Angalia yule kijana ambaye alisema napindua, alifika kupaledi pepo, alifika pale Kinshasa hapa juzi, aliuawa bila huruma, na wote waliokuwa naye walitawanyika. Wengine waliingia, wanajaribu kuingia kwenye maji, waliwaletea maaskari wenye kutoboa risasi linapita kwenye maji mpaka wameelewa wamesha kufa, kwa sababu walitaka kupindua. Kwa hiyo hiyo ndio iliwekwa juu ya Yesu, anataka kupindua ufalme. Walimwekea kesi ngumu ili wakumalize, wanakuwekea kesi ngumu ili wamalize huduma na kipawa, ili watawanya watu walio pamoja na wewe, wanakuwekea kesi ngumu. Amen. Wanasema sisi alipigwa vita kwa sababu walikuwa wana Biblia. Kwa hiyo waliaminika hawezi kuongea uongo. Ila leo wanasiasa wamegundua kwamba, wameshagundua kwamba watu wanaobeba Biblia kumejaa wajanja wengi. Ndio wamesha kujua ile. Ndio maana kuna watu wengine walienda kwenye town mayor ili washambulie watu wanaoomba na kuita, lakini mayor akawaambia hiyo ni yenu huko, hiyo inawaangalia, sisi ni maaskari, sisi ni maaskari, ile yenu inawatazama huko, haituangalie sisi, haituangalie sisi, haituangalie sisi. Oh, Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Sasa Pilato naye badala ya kuandika kwamba huyu alitaka kupindua mfalme wa Roma na amejaribu anataka kupindua, sasa yeye akaandika mfalme wa Wayahudi. Wakagundua kwamba hii mfalme wa Wayahudi, si ninyi ndio mlisema? Oh, wanasema umeandika vibaya. Sasa unajua waongozi, kwanza mmefanya kosa. Muongozi akiongoza, muongozi wa serikali akiandika kitu, usimwambie aliandika vibaya. Anasema nimeandika ninachokielewa. Wanasema hapana, zima uandike. Hamna uwezo wa kumwambia liwali aandike. Ndiye akasema yaliyoandikwa yamekuwa hivyo, muikule hivyo hivyo. Haleluya. Wanasema wataikula hivyo, wataikula hivyo hivyo. Sema tena, wataikula hivyo hivyo, wataikula hivyo hivyo. Kilichoandikwa kimeandikwa, mtakikula hivyo hivyo Wayahudi. Wayahudi wakasema sasa ikaandikwa, nani atayazima maandiko ya liwali? Ajitoe yazime kama aone kama hata kwenda kwenye jela. Wakaikula hata kama hawataki, wakaikula. Mungu ashimame na wewe katika jina la Yesu. Mungu ashimame na wewe, hujanielewa, katika jina la Yesu.
Mungu asimame na wewe pale uliko katika maisha yako. Bwana asimame na wewe, Bwana asimame na wewe, na yaliyoandikwa juu yako hayatabadilishwa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kama liwali anaandika maandiko yasiyobadilika, mara ngapi Jehova alichokiandika juu ya habari zako hakitazimwa na binadamu, maana kimeandikwa na mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana na Mungu juu ya miungu yote.
Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Hakitazimwa,
Amen.
hakitazimwa, hakitazimwa.
Amen. Oh, yeah.
Walitarajia yazimwe, ikagonga mwamba. Amen. Sasa tunafunga na kuomba kwa sababu ya hali ya dunia tuliyo ndani yake. Yalimlazimu Yesu kuomba, yalimlazimu kwenda Gethsemane, yalimlazimu kuomba usiku kucha. Neno la Mungu linasema alilalamika kwa sauti kubwa akiita yeye awezaye kumwokoa, maana alizungukwa na Wayahudi wote kwa nia moja, asulubiwe, afe. Wengine walitema sehemu ya mate waiweke juu yake ili dunia imchukie. Kifo cha Yesu kilikuwa na lengo. Kwa Mungu ilikuwa ni mapito, lakini kwa Wayahudi ilikuwa kila atakayeona mate na taji za miba atachukia, na yote aliyokuwa amejenga kwenye watu yatafutika. Ndio yalikuwa kwenye mioyo ya maadui za Yesu, kwamba watu watakapoona tena mumutie katikati ya wahalifu wawili, ili watu wanasema maana yake jinsi wale walifanya makosa na Yesu alifanya makosa. Ilikuwa ni kwamba sisi tunasifu msalaba wa Yesu, msalaba wa Yesu, msalaba wa Yesu, msalaba wa Yesu, na watu wanaitia kanisani. Ila Yesu hakusema tuitie, lakini ile sio shida. Haleluya. Msalaba ulikuwa ni mahali wanatundika wahalifu. Hata mpaka leo katika nchi za Asia wanatundika watu kwa misalaba. Wangali na ile system. Asia kule Korea, hata huko, hata China, hata kule Pakistan, hata katika nchi zile za Uarabuni na katika nchi zile la Asia, wangali bado wanaua watu kwa misalaba. Hata pia Israeli bado wanaendelea kuua watu na misalaba. Ile ni system ya zamani. Ndio usitishe watu na msalaba, kwa sababu hata watu wanauawa mpaka sasa kwa ile misalaba. Msalaba sio ndio uliotuokoa, lakini Yesu ndiye alituokoa. Damu yake ndio ilituokoa. Haleluya. Msalaba sio ndio ulikuokoa, kwa sababu watu wanasema msalaba ndio unachukua dhambi. Nani alikuambia msalaba ndio ulichukua dhambi? Yesu ndiye alichukua dhambi. Ndio watu, mti utawezaje kuchukua? Ule ulikuwa mti, ila Yesu ndiye alichukua dhambi, na damu iliyopomwangika ndipo dhambi zako zikasamehewa. Haleluya. Dhambi zako zilisamehewa wakati Yesu alipokuwa damu imemwangika. Ndiyo maana ilikuwa ni sadaka. Yesu alikuwa ni sadaka yetu ya kutuondolea hukumu na uovu, ya kutuondolea laana na mikoshi. Ndiyo ilikuwa hapo, sio msalaba ndio ulituokoa, lakini Yesu ndiye alitundikwa juu ya msalaba, na waliomtundika walitaka wamsaraulishe ili tusimwamini, lakini tukaona na uzima. Haleluya.
Amen.
Na mpaka sasa wanaendelea kuwa watu na misalaba. Kwa hiyo sio kila anayeangikwa juu ya mti ni Mwokozi. Sema amina. Unajua kuna vitu vingi tuliimba kwa makoleo ya nyimbo, lakini Yesu ndiye alichukua dhambi. Yesu Kristo kifo chake, na haiko tena msalabani, alitoka. Haiko tena kaburini, hata kaburi ukienda kulitazama hayupo.
Yuko kwenye neno lake leo. Haleluya, yuko kwenye neno lake leo. Hebu shangilia Bwana Yesu, yuko ndani ya neno lake. Kila atakayeliamini neno ndiye atakuwa ameamini kazi ya Yesu msalabani.
Amen. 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 Oh, hallelujah.
Tubuni mkaiamini habari njema.
Yes.
Ndio Petro hawakuhubiri kwamba Yesu tena yuko msalabani. Hapana, ameshatoka. Yesu haiko msalabani tena, haiko kaburini tena, wala hatarudiaka pale tena, kwa sababu ni mahali pa wahalifu. Yesu hatarudiaka tena msalabani wala kaburini, haiwezekani. Kaburi liko tupu. Ndio wakawaambia hayuko hapa, amefufuka. Watu walipokwenda kumtafuta wakawaambia, msitafute aliye hai katikati ya wafu, msitafute aliye hai katikati ya wafu.
Amen.
Ilikuwa ni sistema ya vita, ila hayupo hapa. Akawaambia amefufuka kama alivyosema,
Amen.
amefufuka kama alivyosema. Kuanzia wa pale hatutafute Yesu kaburini, tunamtafuta kama alivyosema.
Amen.
Amefufuka kama alivyosema. Simama kwa miguu yako.